Kwa jina naitwa Constantine Samuel Mabele. Kwenye filamu ya Nongwa nilichezwa kama Nongwa mwenyewe.
Okay, Bwana Constantine Mabele au Nongwa, uhusika wako ndio umebeba jina la filamu kwa ujumla. Unadhani kwa nini director amekupatia nafasi hiyo na sio mtu mwingine?
Ningependa kwanza kutangulia kusema kwamba director kama director, pongezi kwake kwa sababu aliona kitu kwangu, ila mimi sikuwa vile anavyofikiria, na alinipa homework kwamba niweze kuchunguza ni maisha gani ambayo mtu wa design hiyo anaweza kuwa. Umeona? Kwa hiyo nilifanya research na imani nilifanya research kama mwezi mzima hivi. Kwa hiyo nikajua uhusika wa yule mtu anatakiwa acheze vipi ili na mimi niweze kuperform vile.
Ni filamu ngapi ambazo umezicheza ukiwa katika uhusika kama huo wa Nongwa?
Na imani ndio hiyo hiyo.
Mpaka sasa ni moja, eh?
Eh, ni moja.
Filamu ya Nongwa mpaka sasa hivi imekufunza kitu gani?
Filamu ya Nongwa cha kwanza imenifunza ni jinsi gani naweza nikaishi na watu kwenye jamii, ni jinsi gani naweza nikaperform upande wangu mimi kama Constantine. Umeona, heshima kwa kila mmoja, heshima kwa mdogo na mkubwa pia. Umeona, kwa hiyo kuna mazingira ambayo ni hatarishi ambayo niliweza kujifunza na sistahili kuwa nayo.
Okay, Bwana Constantine Mabele au Nongwa katika filamu ya Nongwa. Tukiwa nyuma ya kamera umesema sini ambayo ilikutia ugumu zaidi ni sini ambayo ulikuwa unakufa ile katika filamu ya Nongwa. Sasa nataka uniambie sini ipi ambayo ilikuwa ni rahisi sana kwako ambayo ukiikumbuka unasema kweli hapa hapa nilifanya vyake.
Kiukweli sini ambayo nilipenda sana nakumbuka ni sini ambayo niliweza kupanda juu ya bati, japo ilikuwa na changamoto. Ile sini mpaka leo naipenda, nikiangalia na furahi mimi mwenyewe. Ile sini ya kwenye kenchi bana, cha kwanza yani nilicheza jinsi kama ilivyo, japo sijawahi kufanya maisha ya hivyo, ila hiyo ndo sini ambayo naipenda mpaka sasa hivi.
Okay, mashabiki watarajie nini kutoka kwa Constantine kwenye project ambazo zinakuja?
Kwa mashabiki wetu, mashabiki pia wa Nongwa, ningependa tu wasubiri, vitu vipo njiani, chakula bado kinapikwa. Kwa hiyo mambo mengi tutawaletea, mambo mazuri, mambo yenye maadili pia, umeona. Kwa hiyo hivyo wasubirie, tupo mbioni.